Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante.
Oh yeah, mambo vipi mtazamaji wa Drama TZ? Bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa. Hii bwana ni update ambayo inahusiana na kazi mpya kabisa ya Diamond Platnumz, ambapo kazi hii bwana ni kwamba tunaweza kusema kwamba imebuma hivi kwa ujumla, kwa sababu ni moja kati ya ngoma ambazo hazijapokelewa vizuri, ukizingatia kwamba Diamond Platnumz bwana ametoka kuachia ngoma hivi karibuni tu, na ngoma yake ambayo ameiachia imefanya vizuri. Nataka kusema kwamba ngoma ambayo ameiachia Diamond Platnumz, namzungumzia ngoma ya Amapiano ambayo inakwenda kwa jina la Iyo, imefanya vizuri na watu wameipokea vizuri kupitiliza, tofauti na ngoma nyingine ambayo ameiachia siku ya jana, ambapo ngoma hii tulimuona tokea kipindi anayofanyia maandalizi akiwa na mtu mzima Mr Flavour pamoja na watu wengine kama vile wakina Mastercraft ambaye huyu ni mtu ambaye ni producer mkubwa tu kule Nigeria. Sasa ngoma hii bwana ni kwamba imepostiwa katika sehemu mbili. Imepostiwa kwanza kabisa katika page ya Mastercraft YouTube na pia vile vile imepostiwa katika YouTube short ya Diamond Platnumz. Ngoma inafahamika kwa jina la Abeke. Humu ndani hakuna kitu serious chochote ambacho kimeimbwa, bali tu ni vitu fulani hivi ambavyo Diamond amekuwa tu akiimba kama masihara, lakini ndo style ya muziki mpya, ambapo watu wengi sana wamesema kwanza kabisa humu ndani bwana Diamond Platnumz hajaimba kitu chochote ambacho kinaeleweka, na pili vile vile ni kwamba ngoma haijapokelewa vizuri. Sasa Diamond amekuja kujitetea kupitia ukurasa wake wa Instagram kuhusiana na kitu hicho ambacho amekifanya. Ngoma ni ya Mastercraft akiwemo Diamond Platnumz pamoja na Mr Flavour, ikiwa ina siku moja sasa hivi tayari, lakini ina views 286,000, na ngoma hiyo imepostiwa pia katika page official ya Mastercraft ikiwa na views 74,000 na ikiwa na wiki huko. Lakini sasa tumefuatilia kiundani zaidi Diamond bwana ni kwamba amejitetea kuhusiana na kuto kufanya vizuri kwa ngoma hiyo. Kwanza kabisa ameweka posti kupitia ukurasa wake wa Instagram pale juu katika Insta story, amesema kwamba what world hits only this time song inafahamika kwa jina la Abeke, Mastercraft, Diamond Platnumz and Mr Flavour, link iko juu kwenye bio. Then akarudia tena akiwa ameandika kwamba ameandika sasa hapa ili kujitetea kwa kutokana na mziki ambao aina mpya ya mziki ambao amefanya Diamond Platnumz, ni kwamba Diamond ameandika kwamba kutolisoma soko na kuthubutu ndio kunafanya vijana wengi kushindwa kuvuka kimataifa na kuishia kuimba miziki ile ile na kubakia pale pale, wakihofia kwamba wakiimba mziki fulani nyumbani watu hawatoipenda na watatukanwa, pasipo kujua kuwa kuna baadhi ya mziki unatakiwa kuachia kwa ajili ya kutarget soko fulani ili kuongeza mashabiki na soko jipya, na sio kwa ajili ya kuwaridhisha watu wa nyumbani. Kuna somo hapa kwenye Abeke, yani ni ngoma yake mpya kabisa mtu mzima Diamond Platnumz. So ameelezea kwa nini kwamba amefanya mziki huu, kwa sababu huu mziki ni kwamba ni mpya, ni mziki mgeni hapa Tanzania. Ni style tofauti, ni genre tofauti kabisa, kwa sababu hapa Bongo tumeshazoea hip hop, bongo flavor, R&B na sasa hivi imekuja amapiano. Sasa hii ngoma ambayo ametengeneza Diamond bwana ni tofauti kabisa, japokuwa haijapokelewa vizuri. Kwa hiyo Diamond mwenyewe amedai kwamba yeye ameamua athubutu ili watu wapate kujifunza kitu hapo, yani ametarget soko fulani kwa ajili ya kutanua wigo wa mashabiki zake katika game ya mziki. Kwa hiyo hii ni style tofauti kabisa, japokuwa haijapokelewa vizuri sana hapa Bongo. Sasa huu wimbo unaitwa Abeke, ameshirikiana na hawa watu niliokutajia Tonight Flavor pamoja na Mastercraft. So Karima Story bwana amepita na hii kitu ambacho Diamond amekizungumzia baada ya wimbo huu kubuma, lakini Kari amepita nayo kama vile kumweka sawa hivi Diamond. Amesema kwamba sasa anaongea nini? Kari amesema hivyo, kisha akaendelea kusema kwamba Abeke hakuna ngoma. Kwanza kabisa ameiga wa Nigeria, ameiga kwa Nigeria na imebuma. Kwa hiyo anataka afanye mziki wake, na yeye pia aimbe amapiano, kila mtu afanye mziki kwa sababu asitake kujikuta kwamba anawafundisha watu magodoro. Akasema tena sasa Karima Story kwamba Harmonize ndiye mwalimu wake, ameanza kutoa anajikosha amapiano kabla ya yeye hajazinduka. Wakasema kwamba anapotea.
Asitake kujifanya yeye ndiyo ameanzisha mziki wa mapiano. So hicho ndio kitu ambacho amezungumza mtu mzima Karima Story. So kitu ambacho hapa amejaribu kusema ni kwamba kwenye swala zima la kuthubutu kufanya ngoma za genre tofauti tofauti ili kutanua soko, Diamond asijifanye kwamba yeye ndo ameanza kuwafundisha watu hivyo, kwa sababu ukizungumzia swala zima la kujaribu ngoma za tofauti tofauti ni kwamba Harmonize ndiye mtu wa kwanza kabisa, na tumemwona kwamba ni msanii ambaye amekuwa akijaribu genre tofauti tofauti, kwa sababu Harmonize ameimba mchiriku mdumange fulani hivi singeli kama unafahamu vizuri, na pia vile vile ukiachana hizo Harmonize ameimba R&B, tunafahamu ana uwezo huo. Tumemwona Harmonize pia akiimba Bongo Flava ambao ndo muziki ambao tumemfahamu nao tokea since day one. Lakini pia Harmonize yeye ndo amekuwa ni mmoja kati ya wasanii wa mwanzoni kabisa kuimba amapiano kama ile Anajikosha, na ilikuwa ni benga, na ngoma nyingine kibao. Ameingia mpaka kwenye ngoma fulani hivi za Kiringala, na bado sasa hivi tunamuona kabisa Harmonize kwamba anakuja tena kujaribu vitu vingine vingine. Kwa hiyo kuna vitu vingi sana Harmonize amekuwa akifungua njia kwa namna moja au nyingine. So amapiano, Harmonize wakati Diamond ametoa ngoma ya mapiano ya hiyo, tayari Harmonize ameshadondosha hit song tatu za mapiano tayari, na hii hapa nyingine inakuja hivi karibuni. Kwa hiyo kwenye swala zima la kujifunza na hiki kitu ambacho amekiandika hapa Diamond ni kwamba Kari amekuja kumrekebisha na kusema kwamba kwenye hii issue ya kutanua wigo na kufanya muziki aina tofauti tofauti, Harmonize ndo ameanza hii system. So ukiwa kama mdau, sijui unalizungumziaje, lakini baadhi ya watu hapa wamekuja kuweka maoni yao na kila mtu amekuja kuzungumza kivyake. Lakini pia vile vile tumemwona Diamond kama vile akiwa anamsema Alikiba kwa namna moja au nyingine, kwa sababu kumbuka tu kwamba mtu mzima Diamond Platnumz, ngoma yake ya hiyo imekuwa na mapokezi makubwa tofauti na ya Alikiba, lakini Alikiba anakimbiza kwenye upande wa numbers, upande wa YouTube. Lakini sasa Diamond amekuwa akiposti statistics zikionyesha wimbo wake unaongoza. Kwa mfano, Diamond ameandika kwamba hiyo iko namba 1 katika top songs Tanzania kwa ujumla, ambapo namba 1 ni hiyo, namba 2 ni Mangakiwe ya Harmonize, namba 3 ni Jealous ya Alikiba. Kwa hiyo Diamond hapa ameonyesha tu kwamba yeye bado anaongoza kwa upande huo. Lakini kwenye music charts upande wa Kenya, ngoma ya Diamond Platnumz hiyo inaongoza, alafu nyingine inayofuata hapa ni inaitwa Mbogi Genje, alafu nyingine ni Industry Bad Baby. Alafu ukija kwenye upande wa top artist Tanzania kwenye upande wa Boomplay, Diamond Platnumz hiyo inaongoza, and then Alikiba, alafu Rayvanny, Zuchu, Mbosso. So ni kwamba of course Diamond Platnumz bwana anaonyesha tu kwamba bado ngoma yake inafanya vizuri katika streaming platforms nyingine tofauti tofauti, japokuwa haijafanya vizuri YouTube kama ya Alikiba ilivyofanya, lakini amejaribu tu kuprove kwamba bado ngoma zake zinafanya vizuri katika streaming platforms tofauti ukiachana na YouTube ambayo Alikiba amemkimbiza ghafla tu. So unazungumziaje hii issue kwa ujumla? Weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile hakikisha unakuwa karibu na channel yetu kwa kulike, kushare na kusubscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.